Naam, takwimu zinaonyesha kwamba Wakenya wengi wanatumia dawa au njia tofauti za upangaji uzazi.
Hata hivyo, bado kuna wale wasiojihusisha kamwe na mbinu hizo kwa sababu mbalimbali, kama alivyogundua Francis Mtalaki alipozuru kijiji cha Bamba, kaunti ya Kilifi.
Mama Riziki Karisa na barafu wake wa moyo Karisa Kai tunawapata nje ya boma lao wakiwa na baadhi ya watoto wao. Akiwa na umri wa miaka 35, mama huyu tayari amejaliwa na watoto 10 na kufahamu maisha ya ndoa kwa zaidi ya miaka 20.
Nilipoolewa miaka 12 kufikia miaka 13 nikaanza kuzaa mtoto wa kwanza. Miaka 14 kwanza kuzaa mtoto wa pili. Miaka 15 kaongeza pia.
Kufikia miaka 18, Mama Riziki alikuwa mama wa watoto 4. Ugumu wa kuwalea ukaanza kuwakodolea macho, na japo alifahamu zipo mbinu tofauti za upangaji uzazi, baraka za watoto ziliendelea kumiminika kila baada ya miaka 2.
Nilikuwa na najua iko mambo ya kupanga uzazi, lakini nilikuwa naona ni ugonjwa. Na mzee akasema mimi nataka tu uzae, watoto ninawapenda.
Ikawa jinsi baba watoto alivyotaka, na kufikia mwaka jana
Kuzaa huyu mtoto wa 10, nimesema mimi nimechoka.
Mimi niliweka sindano ya miaka 12 na ikiisha hiyo labda nitaongeza tena mingine.
Kilomita 80 kutoka Bamba kwa mzee Karisa Kai, upepo mkali unapinga nje ya boma la Veronica Cosmas. Mumewe ameondoka kuwatafutia wana wao pacha pamoja na mkewe. Tunaposema naye, baada ya kupokea kifungua mimba wake, alianza kutumia dawa za kupanga uzazi.
Mfano kama bwana hana kazi ya kuini, watoto hawasomi, wako nyumbani, ukiangalia watoto ni wengi.
Hili halikuafikiwa kwa urahisi, iliwachukua washauri kukaa mkao na familia hii, kwani tamaduni na msimamo wa mume asipokubali haiwezekani ni dhahiri.
Kwa sababu amewekwa kwamba kila jambo lazima alifanye wakati mzee amekubali.
Ndio baadhi ya changamoto ambazo zimeendelea kuifanya kaunti ya Kilifi kubaki nyuma kuhusu mbinu tofauti za upangaji uzazi, maisha ya uchochole na wengi kutofahamu umuhimu wake. Walisema wahenga, kuzaa sio kazi, kazi ni kumlea, na jinsi ilivyo katika familia hii ni ushahidi tosha. Francis Mtalaki, runinga ya Citizen kutoka Bamba, kaunti ya Kilifi.